Nyarugusu oye! Nyarugusu oye! Basi jamani, ni kipindi kizuri, tumesubiri wageni wetu kwa muda mrefu, na leo kwa heshima kubwa mama kaja kutuona. Ana majambo muhimu ya kuweza kuongea na sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani tupate usikivu ili wote kwa pamoja tuweze kumsikia kaja na nini.
Babibi na babwana, bamama, batoto, jambo tena. Salamu alaikum. Napigia Mungu asante sana kwa siku ya leo, kwa mi kufika hata nikawaona hivi, machozi na nilenga kumacho. Sawa. Sasa ya kwanza napenda kwa jina ya rais wetu wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nibasalimu bote, nibaoneshe kwanza benye banakuya na mi pamoja, kisha tutasema maoni kidogo juu ya banduku betu ba Tanzania. Na mi kubaomba pia kama nitaongea na Swahili, Kiswahili hata japo haitakuwa bora, nitaongea na Kiswahili ya Kongo. Naitumiwa ndiyo na rais wetu pia na mama Judith Suminwa, premier ministre wetu, anasema hivi: kuna shida sana ya bakongomani kumaichi mbalimbali, juu tunapata shida siku mingi ya mavita inye waadui wanakuya kutuvamia na hali hatutaki vita, tuko batu ya amani na usalama. Sasa wende Tanzania ukapigie asante sana kwa wanduku wetu wa Tanzania, kuanza pia na Rais Mama Dr. Samia. Tumupigie kwanza mikelekele. Ule ni mama kabisa, unasikia mama ni mama. Juu ya kupana hii kipindi kubwa ya nchi, bakongomani bastare karibu miaka 20 haikoziaka. Ni shida kubwa sana, inaonesha mapenzi ya undugu kati ya Afrika. Sasa mbele ya mi kuendelea, napenda muone kama muko na faida, tunawapenda sana shikukuu ya mipeki hapa tulikuya na kutanika na mkutu iko hapa ni warozi mudogo tunaita consul wa Kongo iko hapa, anusalimi kwanza, kisha mimi nitaita wengine. Je voudrais demander à la délégation de la République démocratique du Congo de venir me rejoindre ici. La délégation de la République démocratique du Congo. Je vais présenter en français. Soki pe bolingi tolobi lingala. Kana benu mezola betatuba na Kikongo. Tubambila muchiluba ani. Tunaongea Swahili. Sawa. Angalia hawa bote ni banduku yenu banakuya kuwaona na kuwapa pole, kuonesha kama tunawapenda sana, hatutapasha kumsahabu siku hata moya. Mubapepee kwanza, hatuna dakika ya kuwapa wote. Sawa sawa, haya, vous pouvez rentrer, les frères vous ont vu. Tunakuja pia na Bapasha habari ba Kongo biko hapa, wowote mwenye iko na swala kidogo anapasha kubapa swala juu tupeleke kwa rais. Tunasikilizana? Ya muhimu tunapana asanti kwa Jamhuri ya Tanzania. Ya pili tunakia kubapa pole. Ya tatu kwa jina ya serikali ya Kongo tunapenda tunaelezee kama mushitoshe kitumaini ya kurudia nyumbani kwetu. Tuna vipindi ya batu benye balikuya mbele baisha fanya siku mingi hapa na benye banakuya nyuma. Mujue kama mbele kulikuwa maichi ingine ya kigeni kunutoa hapa kunupeleka mfano Marekani, kunupeleka Bulaya au penginepo, mujue kama hapa sasa ile haiendeke tena. Leo sisi wote Nyarungusi jambo. Leo sisi wote shauti ni moya, kurudi nyumbani kwetu. Sasa hatutakamata batu na kinguvu, tunasikilizana. Tangu leo mujue kana wa partner wetu wa HCR watakuya kukamata kuuliza kila mtu na swala yake. Hii tunasema na Kifransa retour volontaire. Kila mtu anaandikisha jina yake, ulitokea wapi na utarudi kule. Lakini mjue kana mbele ya kurudi kwenye ulitokea kabisa, ikawa Bukavu, Goma, Uvira, Luvungi, Kamanyola, Baraka, Fizi, mpaka kule ukuwe na amani na usalama. Raisi, tusikilizane, raisi na serikali tuko na pambana na waadui kwa kusema usalama uingie kule, lakini Nyarungusa jambo, lakini mujue kama Republiki ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Kongo, tuko na majumbe mingi, tuko na mafashi mingi. Tunapasha kutengeneza programu ya kubapeleka kumafashi mbalimbali ndani ya Kongo. Munapenda leo leo hii, leo leo turudie leo, basi leo leo kurudia leo mpaka kila mtu aandikise jina yake kwa kusema mie niko narudia. Tunasikilizana? Maana yake iko procedure inye biko nafanya, haiko ya kukamata batu kubarudisha. Na mtu kama alikupokea siku mingi mbele ya we kwenda, si inapasha umulage? Kumulaga maana yake unaandikisa jina na yeye anajua kana huyu jirani wangu, huyu mgeni wangu alikuyaka hapa, haiko tena, aisha rudia nyumbani kwake. Sio vile. Sasa napenda ninuelezee hivi, kufika kwangu hapa sitapasha nako kia mkono bule, napasha kutoa msaada kwa jina ya serikali. Tulitoa msaada kidogo inye iko itabasaidia siku chache, na ile pia wakati bengine biko narudia nyumbani.
Nchi yenu inapenda murudie. Maana yake utajiri ya nchi haiko mpaka vitu vya dunia, utajiri ni mwanadamu binafsi. Sasa huyu umate wote huyu tunawikosa kukongo, tuko na lazima juu mkuye tujenge nchi pamoja.
Na wengine walibakia.
Batoto biko hapa ata kushindia 50,000, bale watoto banapasha basome baingie mu mashule, na awa batu ba akili muko hapa, muendelee makazi yenu kama vile desturi amutaifanya hapa kwenye muko kukambi, sio vile kukambi iko na mashida mingi mingi ya kusema mbele ya kutoka, mbele ya kufanya hivyo, unapasha uheshimie, sio vile? Na ile kuheshimia, munaheshimu mambo yote yenyewe. Tanzania anasema inanupa wakati ya kustarehe, hata japo iko siku chache, na nuomba kabisa kwa jina ya serikali muendelee ile tabia nzuri muko nayo. Munaisha subiri siku mingi, kwenye tuko naenda inabakia chache. Tulisikia maswala mbalimbali ya mashule, ya mafashi munaikala, ya namna ya kula, ya mavazi, ya matunzo, yote tunashikia. Na hivi munasikia kana ni mara ya kwanza waziri afike, niko waziri wa state nafika hapa, na haiko mara ya mwisho. Hii siku tutakuwa na kuya haraka haraka sana, na kila muda tunakuya juu tumalize hii mambo yote. Na tena hapa njo mimi napiga shauti ya kusema mkatoka hapa nyie wote, yafaa tuache alama ya kitu moja fulani ya sa monument ya kuwaza kama balitupokeaka mzuri na tulikuwaka kule. Nyarugusu jambo. Napenda nifashirise neno moya fulani nilitaka kusahau. Munajua kama undugu wetu na Tanzania haikuanza leo. Ni bazee betu balianzaka ule undugu tangu zamani. Kwa halama benye banajua. Kuinchi ya Kongo tuko na majina ya mabarabara hata ya mingine tunapanga Dodoma, Kigoma. Ile majina tunaipanga, si mnajua hivyo? Ile majina tuliipanga, tuliikuta si wenye tulizalika. Maana yake iko majina kutokea mamingini majumbe ya Tanzania tunaipanga kule kwa kusema ilikuwa undugu ilianzaka na bazee betu Bakongomani na Watanzania. Kuko Wakongomani na Watanzania wenye waisha oana, banaolewa hapa, banazala, wengine tuko nabo kule Kongo, tuko mutu mmoja, japo tuko na mainchi mbili. Hata hapa hakuna mabarabara walipanga jina ya Lumumba. Kwa nini? Sio undugu. Undugu ni wa damu, tunasikilizana. Sasa niko na ile maoni kidogo nilipenda niongee na nie ya muhimu ya kusema tunapigania amani na usalama, na ya pili kurudia nyumbani kwetu. Munashikia waongozi wa Tanzania wanashifu tabia yenu. Mi napenda hata japo nikaenda nisishikie neno mubaya kutokea kwenu. Muendelee na ile tabia nzuri, na itanipa nguvu, itapana serikali nguvu, serikali ya Kongo Kufuatilia mambo yenu juu ya kurudia nyumbani. Tunasikilizana? Salamu na amani na mapenzi kwenye muko. Mbele ya mi kutoka hapa, napenda swala ipane mbili, mama moya na bakijana moya au baba moya akuye atume shauti ya swala kwa rais wa nchi.
Hiyo ni kweli, inapaswa kuwa.
Sasa itakuwa na Kifransa. Banduku jambo. Ah, celui qui va venir ici devant parler en français.
Oui. No parlava. No parlava.
Mama waziri wa mambo ya nchi DRC, sisi akina mama wa kambini tuna masikitiko makubwa kuona vitendo vya ukatili vinavyoendelea na makundi
Mtoe, mtoe.
ya waasi pale nchini. Kwa mfano, ubakaji kwa wakina mama pamoja na mabinti wetu na watoto wetu wanaingizwa kwenye waaskari bila kuwa na hiari yao. Watu wanaporwa, kulawitiwa, watu wanachinjwa kama mbuzi. Wakati tuna wakina mama kwenye serikali, nafasi hii ni nafasi nzuri sana kwa wakina mama, ambayo hii nafasi inawawezesha kututafutia sisi ambao tuko nje ya kambi ya amani, na sisi wakina mama ambao tuko kambini Nyarugusu, kuna vitu ambavyo tunavisikia kutoka nchini Kongo kwetu nyumbani. Maaskari wa waasi wanaingia kwenye nchi yetu, na sisi tuna maaskari, lakini waaskari wetu wanakimbia na kuachia nchi yetu.
Banduku, tusikilizane. Tafadhali tusikilizane. Aisha. Tusikilizane, Nyarugusu oye. Sasa tafadhali munyamazeni kwanza tusikilizane.
Kwa hiyo tunashindwa kuelewa, na sisi tuna maaskari, kwa nini wanawaachia wenzao njia? Kwa hiyo tunaomba mtusaidie ili tupate amani ya kweli, tuweze kurudi nyumbani tukikuta amani ya kweli. Tunashindwa kuelewa ni kwa nini mama.
Kama alivyosema mama waziri, tunashukuru sana kwa serikali ya DRC kwa mara ya kwanza kuwaona wageni kama hawa na mgeni mkuu kama huyu. Tunashukuru sana, tunasema salamu zetu za kushukuru zimfikie rais wetu wa DRC Antoine Tshilombo Beton. Kweli ni hatua kubwa, tunafurahia. Nafikiri nyewe peke mnaona tangu 8h watu wako hapa kuwangoja 8h, hakuna mwenye aishakula hapa. Sasa narudi kwa neno, mpango wenu ni kwamba tutarudi nyumbani, lakini sio maeneo ile kama kuanzia Bunagana mpaka Fizi hatuwezi kwenda. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye kwa ile maeneo hawezi kurudia pale. Ina maana kwamba serikali inajua pale hawakontrole, na sisi hapo hapo ndo kwetu, na kama pale ndo kwetu, tukitoka hapa mnatupeleka sehemu nyingine tofauti na pale. Nataka utuambie utofauti wa ukimbizi kama hivi na kule mnataka tupeleka itakuwa nini? Nyarugusu oye! Alafu kiundani kabisa, sisi ambao ni watoto wa pale, mnataka tufikiri nini kulingana na juhudi za serikali za kumaliza ule uasi? Je, serikali inaweza au haiwezi?
Asante banduku, jambo yenu. Baba anasema swala mbili. Ya kwanza tusikilizane, munyamazeni. Ya kwanza anasema munapenda mututoshe hapa, muturudishe nyumbani kwetu, na hali hapa tuko Nyarugusu tunastarehe, kwenye mutatupeleka haiko kutoka Baraka mpaka Bunagana. Sasa kwenye munataka kutupeleka iko tofauti namna gani hapa na Nyarugusu? Mimi najibu hivi. Ya kwanza, wenye wanaikala hapa kupita hata miaka 10 banachunga kwenda kuinchi ingine ya kigeni. Baada ya kuishi Tanzania au kurudi Kongo, banapenda bende nchi ingine ya kigeni. Tofauti gani muko nao kule? Kule njo kwenu. Ya pili, napenda nimufashirise kama kitumaini kwa ile mutoshe, maana yake benye mikini yabo banasema inatosha, baisha enda kule mingi. Sasa anasema kwenye mutatupeleka, maana yake munashindwa. Ya pili, munashindwa kutosha adui kutoka Baraka kama Fizi mpaka Bunagana. Na naelezea kama hatukushindwa kutosha adui. Adui atabaki adui na atafukuziwa, na Kongo itarudi na umoja wake na usalama na amani. Waskari jeshi yetu bangali banapambana nabo, tunasikilizana, lakini tunasema hivi, kurudi nyumbani haiko kwa kinguvu, na ile swala haikutokea kwa serikali, inatokea kwenu nyi peke. Mnasema tunapenda turudie nyumbani, sio vile? Na sisi serikali tunawasikiliza, ndio tunasema ndiyo, mtarudi nyumbani. Kongo iko kubwa, Kongo iko kubwa na majumbe 26. Kama jumbe wa Kivu, Kivu ya Kusini na Kivu ingine na Ituri, kuko shida kule, kunabakia majumbe 23. Na hali huko Kongomani uko na ruhusa ya kwenda popote kukongo, uingie shule, upate kazi, wewe mwanamke au olewe, ujenge nyumba na uishi vizuri.
Tunasikilizana? Njo ile napenda nifashirise vile. Natumai tunasikilizana. Sasa tutapata swala ya mwisho na tuishie vile, tuogope mvua.